Shangwe na nderemo zilitanda Baringo baada ya makanga maarufu kutoka eneo hilo kufuzu katika mafunzo ya uwakili. Benjamin Kiprop kutoka Mogotio, ambaye amefanya kazi kama makanga wa matatu kwenye barabara ya Mogotio-Nakuru, aliduwaza kijiji hicho kupitia azimio lake licha ya kuwa yatima. Chichi Josephine ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni hadithi ya matumaini, ujasiri, bidii na kutokata tamaa. Baada ya kumpoteza mamake akiwa na umri wa miaka 15, safari yake ya elimu ikawa ngumu kutokana na ukosefu wa uwezo wa kulipa karo. Benjamin Kiprop kutoka Mogotio, ambaye baadaye alifuzu kuwa dereva wa matatu anayefanya safari kwenye barabara ya Mogotio kuelekea Nakuru, aliduwaza kijiji chao kupitia mafanikio na maazimio yake. Baada ya kumaliza kidato cha nne mwaka 2008, Benjamin hakufikisha alama ambazo zingeweza kumfanya aendeleze masomo yake, ndipo alipoamua kuwa taniboi wa gari la kubeba abiria almaarufu makanga.
I lost my parents when I was 15 years old. By then I was in Njoro Boys, and that was the beginning of my troubles in terms of my academic life, because there was no consistency. And that's how I found myself at the stage. And I started as a makanga, the tout. Later on, I graduated to be a conductor. Then later I became a driver.
Benjamin sasa anasimulia safari yake kutoka kwa makanga hadi kuhitimu kama wakili, hata baada ya kukataliwa katika baadhi ya shule alizoomba kujiunga nazo kutokana na dhana inayohusishwa na watu wa kazi ya aina yake.
I went to a school within Baringo County, and I found a principal. I told him that for that period I was working as a tout at the stage. He told me point blank that I will not offer you an opportunity at this school. Reason being that people who have worked at the stage, most of them are drug abusers. I came back to Mrs. Chemirmir at the school, Kiram Academy. And Mrs. Chemirmir, I think she saw my demeanor and she felt like she should intervene. So she called principal of a school called Kabimoi High School. And I'll be forever indebted to Mr. Chelule for the opportunity that he gave me.
Mafanikio yake yaliwavutia viongozi, rais wa chama cha sheria cha Kenya, mawakili na majaji ambao walijitokeza kumpongeza Kiprop.
His achievement is not just an achievement within his community, but is an achievement that is going to inspire generations.
Kusema kweli, Mungu ni mkubwa, Mungu ni wa ajabu, na pia bidii ya kijana imemfikisha hapa penye amefika.
Mtu ya matatu kuja kuwa lawyer inagharimu mkono kubwa sana, si wote wanaweza kuwa hivyo.
As Baringo County Assembly, we are going to come up with a policy to ensure that all the needy cases in our county are captured, and some of them will take them to the office of the Member of Parliament, others as the county government. We will see that the bursary policies in our county caters for all.
Chichi Josephine, Runinga ya TV47.